Karibu Mwana Sport, karibu Mwana Steam TV katika meza ya kimichezo. Leo katika meza ya kichambuzi tunakwenda kuitazama mechi ya baina ya Mtibwa Sugar pamoja na Simba Sports Club ambayo inataraji kupigwa katika mji wa Morogoro. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuangalia kwa kina kabisa kuhusiana na mchezo huo wa ligi kuu. Ni mechi ya kwanza kwa upande wa Simba ambao wametoka kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii hivi karibuni baada ya kuwafunga watani wao wa jadi Yanga, lakini pia ni mchezo wa kwanza kwa Mtibwa Sugar ambao hawa ni mabingwa wa zamani wa Tanzania bara, kwa maana kwamba walichukua 1998 na 1999 ligi kuu Tanzania bara, walikuwa mabingwa hawa Mtibwa Sugar. Toka hapo hawajawahi kubeba tena ubingwa wa Tanzania bara. Kwa hiyo msimu huu ndio msimu ambao wanakwenda kuanza kampeni ya aidha waweze kufikia hatua ya kuweza kubeba ubingwa ama waweze kumaliza katika hatua nzuri katika ligi kuu. Kwa maana siku hizi za karibuni Mtibwa Sugar imekuwa sio timu ambayo ikifanya vizuri katika michuano ya NBC Premier League, lakini pia wanamaliza katika hali ambayo kidogo inakuwa hatarishi kwa ukubwa waliokuwa nao Mtibwa Sugar. Kwa hiyo leo hii tunakwenda kuangalia kwa kina kabisa kuhusiana na mechi hiyo ambayo itapigwa baina ya Simba Sports Club pamoja na Mtibwa Sugar. Karibu sana tuweze kutazama mchezo huu. Lakini bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kutengeneza warembo, staili ya nywele tofauti tofauti, kupamba maharusi, lakini pia wanafundisha watu ambao wangependa kujifunza kuhusiana na masuala ya urembo kwa ada nafuu kabisa ya kozi ya fupi ya miezi mitatu mitatu. Wapo Kimara Stopover karibu na serikali ya mtaa katika jengo la Kapinga, floor ya chini kabisa. Ukifika hapo utaulizia tu Jema House of Beauty na utawakuta hapo, wako floor ya chini. Unaweza kuwapigia simu kupitia 06527058. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umeweza kuwapata Jema House of Beauty kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma bora kabisa. Wao wanakwambia Jema House of Beauty, your beauty is our duty. Ndivyo wanavyosema Jema House of Beauty. Basi tunakwenda kuiangalia timu ya Simba Sports Club pamoja na Mtibwa Sugar ambao wanakwenda kucheza hivi karibuni. Mchezo huu tunaweza kuutazama vipi kwa maana ya kwamba baina ya Mtibwa Sugar pamoja na Simba Sports Club. Kwanza kabisa Mtibwa Sugar wanakutana na timu ambayo imetoka kuchukua ngao ya jamii katika jiji la Tanga baada ya kumfunga bingwa mtetezi wa NBC Premier League Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo wanaenda kukutana na timu ambayo ipo ina uchu wa kuweza kurudisha ile imani kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa Simba Sports Club ambao wameweza kupoteza ubingwa wa mara mbili mfululizo, kwa sababu kabla ya hapo waliweza kuchukua ubingwa mara nne mfululizo, lakini pia Dar es Salaam Young Africa wamekuja kuwapokonya ubingwa mikononi mwao na wameweza kuchukua mara mbili mfululizo, na Simba Sports Club wameweza kumaliza mwaka bila taji lolote. Lakini kwa sasa msimu huu 2023 2024 wameanza na kampeni ya kuweza kukusanya makombe, washaanza na ngao ya jamii. Kwa hiyo Mtibwa Sugar wanakutana na timu ambayo tayari ina ile spirit ya kuweza kurudisha ile hali ya kuweza kuwa machampion. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi kwa upande wa Mtibwa Sugar, itakuwa ni mechi ambayo inahitaji umakini mkubwa, lakini pia inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Lakini pia Simba Sports Club wanaenda kukutana na timu ambayo ilishawahi kufanya maajabu katika ardhi ya Tanzania na kuweza kuchukua ubingwa katika miaka ya hivi karibuni. Ukichukua miaka 20 ya soka hivi karibuni hadi miaka 25, lazima unawapata Mtibwa Sugar waliwahi kuchukua ubingwa wa Tanzania bara tena mara mbili mfululizo. Mwaka 1998, 1999, lakini mwaka 2000 pia walikuwa wanahitaji pia kulichukua ile kombe, lakini bahati haikuwa upande wao. Kwa hiyo ni timu ambayo sio timu ya kuweza kuibeza hata kidogo. Na ukiangalia Mtibwa Sugar ni timu ambayo kwa msimu huu wamejitanabaisha kwa kuweza kuwaacha wachezaji wote wa kigeni. Wameweza kuachana nao na kuweza kuweka nguvu katika wachezaji wazawa. Katika hilo hakuna asiye ambaye anakataa kwamba Mtibwa ni timu ambayo inazalisha wachezaji wa ndani kwa kiwango kikubwa sana, na ukija kuangalia wachezaji wengi sana ambao wamefanya vizuri Katika misimu mitano, misimu sita, na wengine sasa hivi wamesha staafu, lakini ni zao la Mtibwa Sugar. Kwa hiyo katika hilo Mtibwa, kama kweli itakuwa management ya timu itakuwa imejipanga vizuri kuhusiana na swala la kuweza kuzalisha na kujali vipaji vya ndani, basi itakuwa ni sehemu ambayo Mtibwa Sugar watakuwa wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Ukiangalia katika maingizo mapya ambao wameyafanya, kwa mfano kama kuna mchezaji anaitwa Yasin Mustafa, fullback namba 3, huyu ni fullback namba 3 ambaye ana uzoefu mkubwa, amepita Yanga, amepita Polisi Tanzania, amepita Singida Big Star, lakini sasa hivi yuko Mtibwa. Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho sio kitu cha kubeza hata kidogo. Hata ukija kwa upande wa Haruna Shamte, naye pia ni mchezaji ambaye amepita katika timu nyingi, ameweza kupita Simba, ameweza kupita Lipuli, ameenda Geita, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kufanya vizuri zaidi na kuweza kuleta ushindani katika soka la Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Mtibwa Sugar, kwa hiki ambacho wameamua kukiinvest kwa wachezaji wa ndani, na ukija kuona kabisa kwamba katika timu ya under 20 ya Mtibwa Sugar ni timu ambayo imeweza kubeba ubingwa mara 5 mfululizo kwa ligi ya under 20 kwa Tanzania. Na ukiangalia pia wachezaji wengi wa under 20 wameweza kupandishwa kwenda kwa wakubwa, ikiwemo hadi golikipa wa under 20 naye pia ameweza kupandishwa kwenda timu ya wakubwa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanahitaji kuonyesha kitu ili kuweza kuaminisha dunia ya soka kuwa wao wana kitu ambacho cha kipekee sana. Na hilo Mtibwa wanaweza kufanikiwa kwa sababu ukimwangalia golikipa wa Yanga Abutwalib Mshery ni golikipa ambao amemzalisha Mtibwa Sugar. Ukimwangalia Kibwana Shomari, ukimwangalia Nixon Kibabage, ukimwangalia Dickson Job, kwa unakuta ni watu ambao wanaweza kabisa kuzalisha vitu na hivyo vitu vikaja kuwa dhahabu machoni pa wapenda soka. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wanaenda kukutana na academy ambayo inahitaji kuonyesha mkubwa kwamba sisi tunaweza bila kutegemea nguvu ya wageni. Lakini pia Simba inabidi wajipange katika eneo hilo. Na ukija kuangalia upande wa Simba wanaenda kukutana na changamoto ya kiwanja ambayo tumeweza kumsikia mwalimu Robertinho hata akilalamika kuhusiana na changamoto ya kiwanja ambayo alikutana nayo uwanja wa Mkwakwani Tanga, kwamba ulikuwa unamnyima uhuru wa kucheza lile soka ambalo yeye amelizoea kulicheza na anakuwa comfortable kuweza kucheza. Kwa hiyo anapokwenda Morogoro, basi tutegemee pia changamoto hii ambayo alikuwa ameiona Mkwakwani, pia Morogoro pia tutaiona. Na pia ukiangalia Robertinho anaingia kwenye hiyo mechi akiwa hajaweza kupata goli hata moja katika dakika za kucheza, dakika 90 za kucheza uwanjani hajapata goli hata moja, ingawa aliweza kuchukua ubingwa lakini hajapata kushinda. Kwa hiyo ina maana safu yake ya ushambuliaji, safu yake ya viungo wachezeshaji bado inakuwa ina deni ya kuweza kuangalia namna gani wanaweza wakaondoa hiyo kasumba ya kuto kupata goli. Kwa hilo imekuwa kwake ni changamoto, na ukiangalia anaenda kuingia katika uwanja ambao hauna tofauti sana na uwanja ambao ameweza kuusemea kuwa una changamoto, na inawezekana uwanja Mkwakwani ukawa ni uwanja ambao changamoto zake ni chache kuliko uwanja ambao anaenda kukutana na Mtibwa Sugar siku ya leo. Kwa hiyo sasa hapo tutegemee pia ugumu kwa upande wa Simba Sports Club, kwa sababu wanaenda kucheza na timu ambayo uwanja huo ndio uwanja wao wa mazoezi, na ndipo wengine kutoka wanaanza maisha ya soka wapo katika uwanja huo, na leo hii wanaenda kukutana nao. Na pia Mtibwa Sugar wameamua sasa hivi kuweza kuwekeza kwa wachezaji wa ndani ambao wao pia wana hasira ya kuweza kuwaonyesha wachezaji wa nje kwamba sisi tunaweza kwa kutegemea rasilimali za ndani. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa upande wa Simba wasipokuwa makini huenda wakawa wameanza hatua mbaya katika kupiga hatua moja mbele ambayo ni mbaya kwa upande wao, kutokana na kwamba changamoto ambazo tumeziona Simba Sports Club ikiwa imeperform katika michezo miwili ya ngao ya jamii ambayo imechezwa Mkwakwani Tanga. Ukiangalia Simba imekosa muunganiko, watu wengi wanaliona hilo na wanalisema hilo kwamba haina muunganiko ule mzuri. Na ukija kuangalia pia wachezaji wao wamekuwa ni wengi wao wanacheza katika uwezo binafsi. Sasa endapo wakija kukutana na timu ambayo ina pace kwa haraka na pia ina muunganiko mzuri, lakini pia ina spidi na kasi, basi inawezekana Simba wakaweza kupoteza mchezo huo, kwa maana kwamba uwanja ule ambao Mtibwa Sugar wameweza kuuzoea na Simba uwanja huo kwao utaweza kuwa ni changamoto, basi huenda ikaweza kuruhusu kitu hicho kiweze kuweza kutokea kwa upande wa Simba Sports Club. Na Ingawaje kwamba Simba kuna maingizo mapya ambayo yamefanyika, ambayo hayo ni maingizo ambayo sio ya kubeza. Kwa mfano kama kwa fullback Che Malone, ukimwangalia Onana, ukija ukimwangalia Fabrice Ngoma, ukija ukimwangalia Klamo, unakuja kuona kwamba kweli kabisa Simba wana kila haja na kila hatua ya kuweza kupata ushindi kwenye hiyo mechi husika. Lakini pia ukija kumwangalia ingizo lingine ambalo limefurahiwa sana, ingawa ni ingizo ambalo walisha kuwepo naye toka mwanzo Jose Miquissone, huyu Makonde ambaye watu wengi sana wa Simba wamefurahia ujio wao, na ukija kuangalia ni mchezaji ambaye ana uzoefu na uwanja huu wa Morogoro, maisha ya kucheza maisha hayo akiwa hapa Tanzania. Kwa hiyo huenda pia kwa upande wa Simba mechi sio ngumu sana, lakini inaweza ikaamua dakika 90 katika mchezo huo. Tuone makocha wa pande zote mbili ni nini ambacho wanakuja kutuambia katika eneo la kiwanja kwa muda wa dakika 90. Basi kwa kufikia hapo, naomba tuweze kuishia hapa. Ulikuwa nami STEVEN Mapunda, mchambuzi wa soka, nyuma ya kamera Damian Mapunda aka Babuchi.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.